Tunapenda kuwatakia Waislamu wote sikukuu njema ya Mfunguo Mosi baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelewa siku hii ni siku ya furaha kwa Waislamu wote nchini, husherehekea kwa mipango mbalimbali ikiwemo kuwavisha nguo nzuri watoto wao, kwenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki. Lakini tunapenda pia kuchukua nafasi hii kuwatahadharisha wazazi kuwa karibu sana na watoto wao wakati wa sikukuu ili kujikinga na vitendo vya udhalilishaji. Katika miaka iliyopita, kipindi cha sikukuu huripotiwa kesi nyingi za udhalilishaji ukilinganisha na vipindi vingine, kwa kiasi ya wastani hata wa kesi 5 kwa siku, ambapo zaidi huathirika watoto walioko chini ya umri wa miaka 18. Pamoja na kuwepo kwa janga la COVID-19 ambapo kwa mwaka huu sikukuu haitokuwepo rasmi, lakini tunaishauri jamii kuwadhibiti watoto ili kuepukana na vitendo hivi viovu, ambapo wahalifu hupata fursa kutumia kipindi hichi cha kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya vitendo hivyo viovu. Baadhi ya watoto huonekana wakizurura kwa wingi, maarufu kwenda kupokea mkono wa Idi, na hivyo kuhatarisha ustawi wao, ambapo wakati mwingine hugonga hata kwenye nyumba wasizokuwa na mahusiano nayo. Mara nyingine huingia katika nyumba ambazo wanaishi wabakaji na hivyo kuwafanyia vitendo vibaya, na pia hata mtaani huweza kurubuniwa kwa kuambiwa wakapewe sikukuu yao. Hivyo ni vyema watoto kubakia chini ya ulinzi wa wazee kwa wakati wote, yaani asubuhi, mchana na jioni, ili kuwalinda kutokana na wabakaji, lakini pia dhidi ya maradhi haya ya korona. Tunapenda pia kuwakumbusha wananchi kujilinda na maradhi ya korona, kwa vile kama tunavyoelewa kwamba maradhi haya yanaweza kuepukika pindi tukifuata maagizo ya wataalamu. Asanteni sana na sikukuu njema.